Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na wasanii ambao wanafanya vizuri hususan kwa mwezi Septemba, yani mwezi uliopita, hususan katika mtandao wa YouTube. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba imetoka listi ya wasanii takriban 10, yani top 10 artist katika suala zima la wasanii ambao wamefanya vizuri au wametazamwa zaidi katika page za YouTube. Lakini lazima nikupe spoiler alert kwamba obviously nadhani unafahamu kabisa what's going on, nani atakuwa msanii wa kwanza, lakini pia vile vile ikumbukwe tu kwamba kuna issue ya kufanya sponsor. Kwa hiyo YouTube imekuwa ni moja kati ya mitandao ambayo watu wanaweza wakamanipulate kwa namna moja au nyingine, wakafanya sponsor, wakapromote, wakanunua billboard kwa ajili ya kutangaza kazi zao. So hiyo hapo inaleta impact kubwa sana katika mziki wao na kupata ile viewership pamoja na issue nzima ya kugain popularity kupitia ukurasa hizo za YouTube. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba nataka nikutajie hii list alafu nikusomee na maoni ya watu ambavyo wamekuja kuweka katika comment section kuhusiana na hiyo situation au kuhusiana na list hiyo ya mwezi uliopita, yani mwezi wa Septemba, katika swala zima la wasanii ambao wameongoza kwa kutazamwa katika mtandao wa YouTube. So hii hapa bwana ni top 10 ya wanamuziki Tanzania waliotazamwa zaidi kwa kupitia mtandao huo wa YouTube mnamo Septemba 2021. Ngoja nianze countdown list kuanzia namba 10 mpaka namba 1. Na ranki hizi bwana zimetolewa na moja kati ya kuna mtandao unaitwa Charts Data TZ ambao ndio wamefanya hiyo speculation, wamefanya uchunguzi kuhusiana na hii issue and then wakaja kuweka takwimu hizi. So kuanzia namba 10 bwana, katika top 10 hapa tunakutana na Ibra. Ibra, yani katika hii list bwana, nataka nikwambie tu kwamba Konde Gang wameingia wawili, lakini kwa upande wa pili bwana wameingia takriban watu sita, yani anazungumzia Wasafi, wasanii wa Wasafi wameingia kama sita hivi katika listi hii. So Konde Gang wako wawili na namba 10 ni Ibra ambaye yeye kwa mwezi Septemba amekusanya views 1,800,000, 1,860,000. Alafu Jux ni namba 9 amekusanya views 3,900,000. And then namba 8 anaitwa Lava Lava kutokea WCB ambaye yeye amekusanya views 3,930,000. Alafu namba 7 ni Nandy ambaye amekusanya views la 4,280,000. Alafu namba 6 ndiyo Alikiba amekusanya views 6,120,000. Yani huyo ndo King Kiba ameshika namba 6, hata katika ile top 5 hayupo. Alafu nakuja kwenye namba 5 ni Zuchu ambaye amekusanya views 11,100,000. Alafu milioni namba 4 ni Mbosso Khan kutoka WCB amekusanya views 11,300,000. Namba 3, hii ni top 3 sasa, top 3 artist. Namba 3 ni Harmonize ambaye amekusanya views 13,900,000. Namba 2 ni Rayvanny ambaye amekusanya views 21,300,000. Na namba 1 ni Diamond Platnumz ambaye amekusanya views 38,100,000. So hiyo ndo list in the way ilivyo, na kuna page nyingi tu hapa Bongo Dar es Salaam wameandika kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba ikiwa imesalia miezi miwili, sorry, miezi mitatu tu tumalize mwaka 2021, tayari tumeshuhudia mengi tangu mwaka huu uanze kwenye kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Wasanii wameachia nyimbo, album, extended playlist yani EP ambazo zote ni kama zote, lakini pia wapo waliofanya makubwa upande wa digitali. So orodha hiyo bwana imeandaliwa na Charles TZ ambayo iliyopangwa kwa mtiririko imeonyesha wanamuziki ambao waliotazamwa zaidi kupitia mtandao huo wa YouTube kwa mwezi uliopita ambao ni Septemba, yani mwezi wa 9 mwaka huu hapa 2021. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi, yani kila mtu amekuja kuweka maoni yake baada ya kutazama hiyo chata. Ni kwamba watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na hiyo situation nzima the way ilivyo, na watu wameweka comment hapa. Kama hapa Chevy Master amesema bwana, njia pekee ya kumtoa Diamond hapo namba 1 ni kumuua basi.
Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mkoko 17 amesema kwamba bwana Alikiba anazidiwa na Mbosso alafu anajiita King, alafu akacheka sana. Shebi Mastori amesema kwamba hii top 10 inaweza kutoka miaka 5 mbele bado namba 1 akawa huyo huyo cause ameshajitanua zaidi kwenye soko la dunia, anasikilizwa duniani, wengine ni Afrika Mashariki. Kwa hiyo basi kumtoa hapo ni kitu kigumu sana. Luhiza Only amesema kwamba bwana we had Jux amepitwa na Lavalava, ndio ujue kwamba wanabebwa na lebo pumbavu. Huyu amekuja kusema hivyo kwamba haiwezekani Jux amepitwa na Lavalava, hawa watu wengine ni kwamba wa WCB wanabebwa na lebo. Reg Best amesema kwamba bwana yani kuna kanafasi kalavalava huwa kapo tu. Kuna mtu mwingine bwana Mondi kweli amekuwa nembo ya taifa. Ray msanii namba 2 ameshangaa sana kuona hiyo issue. Kuna mtu mwingine amesema bwana Queen wetu ana views mara 2 ya views wa King hao na haturingi. Amesema hivyo. Yani Zuchu ana views mara 2 ya views wa Alikiba na hawaringi. Kuna mtu hapa anasema bwana Simba baba lao. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Fredo 2014 amesema kwamba bwana jamani, pamoja watu wanasema Lavalava ni kama haexist, lakini kila listi yupo, Mungu amsaidie. Yani of course kuna watu wanasema of course bwana Lavalava kama vile hayupo duniani, lakini kwenye listi kama hizi tunamuona naye pia, kumbe kuna vitu vinaendelea katika mziki wake. Kuna mtu hapa anaitwa Idi Stefano 28 amesema bwana kumkuta Mondi kileleni sio tena mshangao, ni kawaida yake. Kuna mtu anasema bwana yani Kiba anapitwa hata na Zuchu alafu yeye anajifanya ni king. Ibra himself 65 amesema kwamba bwana ukubwa wa Alikiba huwa upo kwenye nini jamani, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana Malema Janet amesema kwamba bwana mnakosa kazi ya kufanya bongo shikamoo. Kuna mtu mwingine anasema hata kila mmoja wenu atoe album 5 5 bado hamwezi kumtoa Simba hapo juu. Meliwa Omari amesema kwamba bwana uongo namba 1 hizi namba kila siku zinakuja hizi hizi. Huyu ameshangazwa anasema kwamba hii listi kila siku inakujaga hivi hivi. Mkoko 17 amesema kwamba sio kila kitu ila ni sababu moja wapo ya ukubwa. Wizkid hawezi zidiwa na Joy Boy hata iweje na haitokuja itokee. Lavalava toka atoe nyimbo mwezi wa 9 alafu utasikia mijitu inamsema ameisha. Kuna mtu mwingine amesema bwana Tamko Perfumes amesema kwamba bwana kuanzia lini hadi lini, pumbavu nyie, toeni data zilizokuwa kamili. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hiyo chat, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.